Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Sisi tunajishughulisha na shughuli za kutengeneza nguzo za umeme, na leo tumekuja hapa kwa ndugu zetu, wadau wetu, sisi ni wateja wao, ndugu zetu wa TRA hapa Mafinga. Kama unavyotuona niko na meneja hapa. Tumekuja kuleta mchango wetu katika vita hii ya kupambana na ugonjwa ambao umetikisa dunia nzima, ugonjwa wa corona. Vivyo basi sisi tumeona katika kupigana au kukimbia mbio hizi, na sisi tulete mchango wetu kwa wadau wetu pia hawa. Hivyo kampuni yetu imetoa sabuni za kunawia mikono dumu za lita 5 10 pamoja na vitakasa mikono hand sanitizer dumu 4. Pia tumeleta na barakoa, kwa maana ya kwamba ya maski, kwa sababu tunajua ndugu zetu wanahudumia watu wanaokuja na kuingia mara kwa mara. Vifaa hivi vitawasaidia kuwalinda wao, pia kuwalinda wateja wao. Na tumefanya hivi kwa sababu tunashauriwa na Wizara za Afya, tunashauriwa na viongozi wetu wa serikali kwa ujumla.
Kama mlivyosikia alivyosema meneja wa kampuni ya QWIHAYA Mr. Mtimbwa kwamba wamekuja kutusaidia katika vita hii dhidi ya corona kwa kutuongezea vitu kama hizi sanitizer, sabuni pamoja na barakoa. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwa niaba ya ofisi hii ya wilaya, mamlaka ya mapato na mkoa wa Iringa, tunawashukuru kampuni ya QWIHAYA kwamba wamekuja kutuongezea nguvu. Kama unavyofahamu ugonjwa huu umetikisa dunia. Kwa hiyo kwa wadau kama hawa ambao nimewaambia wamepita taasisi mbalimbali za serikali na binafsi katika kujaribu kuchangia vita ya mapambano dhidi ya corona. Kwa hiyo tunasema asante sana na tutavitumia kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Sisi tunapokea walipa kodi wengi tu wanaingia hapa kila siku, wanahitajika kunawa na wengine wanakuja bahati mbaya hawana barakoa. Kwa hiyo tunajua hivi vitu vitasaidia kwenye vita hii dhidi ya corona. Asanteni sana.
Ni mwendelezo wa juhudi zinazochukuliwa na kampuni ya uchakataji mazao ya misitu ijulikanayo kama QWIHAYA General Enterprises Company Limited, na leo tena imejitokeza kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwawezesha wananchi kuwa na kinga au kupata vifaa kinga vitakavyowawezesha kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Na muda huu kampuni hii imefika katika mamlaka ya mapato Tanzania, yani TRA, wilaya ya Mufindi kwa ajili ya kuiwezesha mamlaka hii katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.